Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri kwenye kongamano kubwa la wanawake mashujaa wa kanisa la Karmeli Assemblies of God KAG la Ipagala jijini Dodoma linaloongozwa na Askofu Dr. Evance Chande. Kongamano hilo lililohudhuriwa na wanawake na wanaume wa dini tofauti lilihusu mafunzo ya malezi ya watoto, ndoa na nyumba, afya ya akili, somo la mapishi, wajane, ujasiriamali na utumishi katika kazi ya Mungu. Na hapa Askofu Chande akitoa neno la utangulizi kuhusu mafunzo hayo.
Watu wengi nilikuwa nasikiliza michango yao. Hali tulionayo sasa sio nzuri, sio nzuri kwa maana ya hali ya malezi ya watoto. Watoto wanaingia kwenye vitu vya ajabu vinavyofanyika sasa, na hii inachangiwa wakati mwingine watoto tumewaachia wasichana wa kazi. Yaani mtoto akizaliwa akishakuwa kidogo, yani hata hajaacha hata kunyonya, tayari maziwa ya kopo, maziwa ya nini, ya ng'ombe, basi anaachwa mtoto, analelewa na msichana wa kazi. Akishakuwa kidogo tena unashangaa anapelekwa daycare. Kwa hiyo hana hata harufu ya mama yake, hana. Matokeo yake watoto wanakuwa wakatili, anaweza kuua mwenzake, anaweza, kwa sababu hawana ile krimu kutoka kwa wazazi wao. Siku moja nilifikiria nikasema, hivi kizazi hiki ambacho tunajiita watu wazima, tunasema watu wazima, kitakapoondoka watoto wetu watabaki kwenye sura gani? Kizazi kinachoendelea kitakuwaje? Hali ni mbaya. Ndio maana sasa tunasikia watoto wa mitaani, watoto wa mitaani, watoto wa mitaani. Sio maana yake kwamba walizaliwa mitaani, wamezaliwa nyumbani. Wakati mwingine familia, mahusiano ya familia yamechangia, watoto wanaenda wanazagaa, wanafanya hivyo. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa mabaya. Lakini pia kwenye masuala ya ndoa zetu, watu wanasema kila siku. Kuna wakati walizungumza, kuna kule Dar es Salaam walitoa takwimu kwamba kila siku kuna ndoa sijui ngapi, sijui 300, sijui ngapi zinavunjika. Sasa kama hali ni hii, huko tunakoenda itakuwaje? Kwa hiyo ndiyo maana tukaona ni muhimu sana tuwe na semina au makongamano haya ili kuisaidia jamii. Yaani hapa kama alivyosema mama kiongozi, mimi pia ningetamani Dodoma yote tungelikuwa hapa tunasikiliza namna ya kutunza watoto wetu, namna ya kulea watoto wetu. Hivi mimi unavyoniona nilinyonyeshwa na mama yangu. Mama alininyonyesha mpaka yani namwambia mama ukae ninyonye. Maana yake mpaka nimekuwa mkubwa najielewa. Kwa hiyo niwaombe tujitahidi, tuwaambie na watu wengine waje.
Nawaletea mtaalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto akielezea umuhimu wa kumlea mtoto vizuri akiwa yungali tumboni.
Sana. Mimi naitwa Benedict Misani. Sasa hivi nasimama kama mkurugenzi katika kituo cha watoto cha Benfort. Kituo changu cha watoto nilikianzisha baada ya kuona umuhimu na hitaji kubwa sana la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa wazazi, kwa sababu walio wengi hawafahamu umuhimu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na ndio maana sasa tunapata tatizo kidogo sasa hivi katika taasisi nyingi, lakini pia katika asasi, lakini pia hata pia katika serikali. Yako maamuzi ambayo yanaweza kufanyika ambayo sio stahiki, sio kwa sababu Hayana umuhimu, sio kwa sababu hayana ulazima, lakini mtu wa kufanya maamuzi kama ubongo wake haukukua vizuri inakuwa ni shida kubwa sana. Na tatizo kubwa ni kwamba mtoto anapokuwa tumboni mwa mama, mara mimba inapotungwa, 50% ya makuzi ya ubongo yanafanyika tumboni mwa mama. Na kwa hiyo kuna vitu vya msingi kabisa vya kuanza pia kushughulika navyo mara nyingi, ikiwa ni pamoja na kuonyesha upendo kwa mzazi, lakini pia kumsaidia kazi pia mzazi, kumpa lishe mzuri, kumtengenezea pia mazingira mazuri pia ya mawasiliano sasa kati ya mtoto aliyoko tumboni na jamii pia iliyoko nje. Mara nyingi sana, hasa sisi wanaume, sisi ni waoga sana pia upande wa ujauzito. Anaweza katamani sana mke wake awe mjamzito, lakini namna ya kutunza ujauzito yeye na mke wake inakuwa ni shida. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo wa upande mmoja tu, mama peke yake ndio anayeangalia mtoto wake. Sasa ukishafanya hivyo, manake kama ubongo unakuwa ndani, kama hasikii sauti ya baba, kama hasikii sauti ya mtu mwingine, anasikia sauti ya mama tu peke yake, inakuwa pia na athari kubwa sana pia baadaye katika kuwa ukaribu au kusikiliza mausia ya baba, kwa sababu hakuzoea kwanza kuyasikia tangu mimba, hakuzoea kusikia pia sauti ya baba pia tangu mimba. Lakini hata pia baada ya kuzaliwa unakuta baba walio wengi mara nyingi sana hawajishughulishi pia kuwa na kukaa karibu pia na mtoto mdogo, wanamwachia mama. Hata akijisaidia, mtoto wako amejisaidia, mwanao amejisaidia, mwanao anataka kulala. Sasa kitendo cha kusema mwanao anataka kulala, mtoto anataka kulala, mtoto wako amejisaidia, inamuondoa tayari ule umiliki wa mtoto, na mtoto anajua kwamba mimi huyu sasa ananiondoa pia kwenye miliki yake, ananiacha kwenye miliki ya mama peke yake. Kwa hiyo hata baadaye anapokuwa anajua kwamba baba hakuwa na kazi kubwa sana ya kunilea mimi kuliko mama. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana watoto wanamjali sana mama kuliko baba. Lakini makuzi ya ubongo pia yanaathirika pia kwa wazazi ambao ni walevi. Ubongo unapokuwa, viko vilevi ambavyo hata mtu ambaye mtu mzima tu akitumia sana unakuta maini yanaharibika, figo pia zinaharibika. Sasa kwa mtoto ni mbaya zaidi, kwa sababu mtoto aliyoko tumboni anakula pia kupitia mama, anakuwa pia kupitia mama. Mama anapokula kile chakula, viinilishe vinakwenda kujenga ubongo wa mtoto, viinilishe vinakwenda kujenga viungo vya mtoto. Sasa kama ni pombe, maana yake inakwenda kuathiri ubongo wa mtoto. Na ubongo wa mtoto ukishaathirika kunaacha kovu, kovu ambalo huwezi kwa namna yote ile kulifuta, ngumu mpaka anapokuwa mtu mzima. Kufikiri kwake kunakuwa kudogo sana, uwezo wake pia kufanya maamuzi pia unakuwa mdogo sana, na mara nyingi sana hata akifanya maamuzi yanakuwa hayana tija na ya kibinafsi zaidi. Sasa hiyo ni athari kwa mtoto ambaye amelelewa na mzazi ambaye ni mlevi sana akiwa mjamzito. Ndio maana tunasema kwamba mama akiwa mjamzito ajitahidi kabisa kwa namna yoyote asitumie kilevi chochote kile, iwe sigara, iwe bangi, iwe pombe ya namna yote ile, kwa sababu inaathiri pia makuzi ya ubongo ya mtoto. Alcohol, ile sumu iliyoko katika pombe inakwenda moja kwa moja pia kuchoma maeneo muhimu ambayo yangempa mtoto uwezo wa kufikiri, kwa mfano upande wa akili, lakini upande pia wa hisia, lakini upande mwingine pia upande wa maadili. Hivi vyote vinaathirika kwa sababu alcohol imekwenda kuunguza yale maeneo yale muhimu. Sasa anapounguza maeneo yale muhimu, unakuta baadaye anapozaliwa anakuwa si mtoto mwenye tija kwa familia, kwake mwenyewe, lakini hata pia kwa taifa pia. Kwa hiyo si vizuri sana kutumia pombe wakati mama ukiwa mjamzito.
Naye mtaalamu mahiri wa ujasiriamali alikuwa na haya ya kusema.
Yaani huyu mjasiriamali anajumuisha mambo yafuatayo. Kwanza, ndani yake huwa kuna kipawa. Kipawa humo ndani yake yeye mjasiriamali kuna kipawa. Nitaelezea vizuri kipawa ni nini, utaelewa tu vizuri. Lakini pia ndani yake kuna ubunifu. Huyu mjasiriamali huyu kwenye zile sifa zake ndani yake kuna ubunifu. Lakini huyu mjasiriamali pia ndani yake katika zile sifa zake kuna uzalishaji. Uzalishaji. Mwisho utajumlisha masoko. Masoko. Kwa hiyo ndani ya huu ujasiriamali au huyu mjasiriamali katika zile sifa zake basi atajumuisha kipawa, ubunifu, uzalishaji na masoko. Kama wewe Unalima mahindi, alafu yale mahindi umelima kwa ajili ya chakula, wewe sio mjasiriamali. Yaani mjasiriamali lazima ujumlishe na masoko kwa maana ya kuuza, ndio unakuwa mjasiriamali. Otherwise umelima umeyatunza kwa ajili ya kwenda kuuza, wewe ni mjasiriamali. Kwa hiyo sifa zake ni hizo. Sasa.
Hapa wajasiriamali wanawake waliohudhuria kongamano hilo wakitoa shukrani za pekee kwa uongozi ulioandaa mafunzo hayo muhimu.
Naitwa Pili Ali Mwenye Mkuu, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Soswang'ambo, pia ni mjasiriamali. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo kwenye semina hii. Namshukuru Mungu kwa kweli semina hii imetufundisha vitu vingi. Sisi kama akina mama tumekuwa ni wapambanaji sana kupambania familia zetu. Tunashukuru kwa kupata semina za ujasiriamali. Tumejifunza vitu vingi sana. Mi binafsi nimenufaika sana na semina hii, kwani kuna vitu vingi nilikuwa sivijui lakini nimeweza kuvijua. Pia ninawashukuru wale waandaaji wa semina hii, wameweza kutupatia nafasi au fursa ya kuweza kujifunza vitu vingi sana. Namshukuru sana Mchungaji Evans kwa ajili ya maandalizi haya. Nashukuru pia kundi zima walioweza kuandaa maandalizi ya mafunzo ya semina hii. Nashukuru sana akina mama kwa kujitokeza. Tuendelee kuwahamasisha wamama wenzetu walioko majumbani pia waweze kujumuika nasi. Semina hii itakuwa ni ndani ya siku 7. Karibuni sana.
Jina langu naitwa Melody Julius Daniel. Leo nimehudhuria semina ya wajasiriamali hapa kanisani. Kiukweli kwa mimi hapa, kwa mafunzo niliyoyapata yamenisaidia sana na na imani yatanisaidia, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimejifunza ambavyo mimi nilikuwa sijui, na pia tunaendelea kujifunza. Leo tumejifunza kwenye kuandika, lakini kesho tutajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo wanawake wote wa kata ya Ipagala tumeletewa fursa nzuri, tunaomba usikose. Hii semina ni ya siku 7. Kwa hiyo ninaomba wanawake kwa wanaume tujitokeze. Tumepata bahati ya kufundishwa. Lakini pia nimshukuru Mchungaji Evans. Kiukweli mara nyingi huwa anafanya mambo makubwa sana. Tumeona huwa anawajali wakina mama kwa ajili ya vitambulisho vya matibabu, lakini leo kuna semina wakina mama, tumepewa semina nzuri sana kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Hivyo wanawake, nawaomba sana, kuanzia kesho mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhudhuria hii semina. Kiukweli Mungu ambariki sana Mchungaji Evans. Tunamuombea kwa moyo wake mkuu alionao wa kuwakusanya wanawake wa kata ya Ipagala kuweza kupata semina hii. Asante sana.
Aliyeripoti kutoka hapa katika kanisa hili la Karmeli Assemblies of God Ipagala, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.